Sema kweli, napenda kuwafahamisha kama kuna watu ambao wao ni wana mapinduzi, mtu kama Jully Tax.
Jully hatumii uchawi. Sema Jully ni mbunifu.
Mpaka leo mimi simuelewi.
Jully ana jitihada kubwa sana kugeuza filamu sasa hivi ziende kisasa zaidi.
Ni kijana ambaye anajituma.
Lazima utasema Jully Tax mchawi.
Na sio uchawi jamani, hakuna uchawi. Jully Tax anatumia vitu ambavyo ni sisi wenyewe tu tunashindwa kusoma, kujua. Kimtazamo wa haraka haraka kweli unaweza ukasema Jully anatumia uchawi.
Kwa sababu mtu anasema mchawi, mimi Mkristo siamini uchawi, lakini leo anataka kunifanyia vitu. Nimekuja mara kwanza kuna location, anataka kumkamata ndege sasa hivi. Na huyo ndege sasa hivi anaonekana anataka kumkamata. Lakini kama uchawi ni wa kwake, unamsaidia na maisha yake. Lakini bwana sio mchawi, mimi Mkristo, yeye anafanya kazi zake, ana ujanja ujanja fulani, ana pozi zake fulani. Na ukienda kibichwa bichwa utamuogopa, anaweza hata kukudhulumu. Mimi mwenyewe nimemwambia hata jana, ukinitumia malipo yangu nitumie kwenye simu. Maana zaka kukupa hela baadaye ukaenda dukani zikawa hela makaratasi ukakamatwa ukaenda Lupango.
Tusimbeze. Kuna neno la Kiswahili linasema kwamba kama hatuwezi kumsifu basi tusimkashifu.
Na nilikuwa na hamu sana nikutane na Jully.
Na mtu ambaye nikakuta hajisikii. Yaani alivyoniona tu akasimama kaniwao, si picha zake. Huyu anatumia nguvu za giza. Kweli kabisa tulikuwa tunajua hivyo, mimi na familia yangu, kwa sababu kazi zake tunazipenda, tunazo. Kwa tulikuwa tunasema huyu mtu anatumia nguvu za giza. Mpaka mtoto wangu Jessica ananiambia, mama, Jully Tax anatumia nguvu za giza. Lakini nilivyokuja kurekodi sasa na mimi mwenyewe nikawa pale. Kitu hatumii nguvu za giza jamani. Anatumia akili nyingi sana, anaumiza kichwa sana.
Jully labda ni mwana mazinga hombwe, lakini hapana. Si mchawi wala si mwana mazinga hombwe, bali ni ana ubunifu. Tena ubunifu wake mkubwa.
Sawa, usiponisamehe nani atanisamehe? Sawa. Sawa, please. Sawa, naomba nisamehe.
Aha, unahitaji nikusamehe?
Ndio, sawa.